Na tukisonga mbele, hali imekuwa ya mguuni ponye kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja katika soko la Toi alipokuwa akiwahutubia waathiriwa wa mkasa wa moto uliozuka mwendo wa saa 10 katika soko hilo. Na Sakaja alikuwa akiwaahidi waathiriwa hao wa mkasa huo wa moto usaidizi ili kurejesha hali ya kawaida kwa kuwajengea upya vibanda vyao vya biashara kabla ya wahanga hao wenye ghadhabu kumshambulia kwa mawe. Hali hiyo ya mshike mshike ilimlazimu Sakaja kutoroka ili kuokoa maisha yake, huku watu wanne wakiripotiwa kufariki na mamia ya wafanyabiashara wakiachwa wakihesabu hasara ya thamani isiyojulikana kutokana na moto huo. Ripoti za hivi sasa zikiarifu kuwa moto huo ulitokana na hitilafu ya umeme na watu hao wanne walioaga walikuwa katika harakati za kuokoa mali yao wakati ambapo moto huo uliwalemea. Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino pamoja na mwenzake wa Kibra Peter Orero pia wamezuru eneo hilo la mkasa.
Nimekuja kwenu. Sasa kwanza poleni. Na this time unasikia? Msaada ndaleta mwenyewe kwenu. This time situmani ni mabati, misumari.